Machi 11 Tanzania imekumbwa na msiba mzito kweli kweli, huku mbuga ya Serengeti ikiwa na kilio kikubwa zaidi, kwani imempoteza yule mfalme wake wa muda wote. Na kivutio kikubwa cha Namiri hatutokiona tena. Rest in peace King, rest in peace Bob Jr. Bob Jr, mrithi wa Ziggy na Bob, alifariki dunia akiwa anapambania uhai wake, lakini akiwa anapambania himaya yake. Hakika alikuwa ni shujaa wa kweli, na hili ni moja ya somo ambalo mtazamaji utalipata mara baada ya kumalizika kwa video hii. Mtazamaji wa nPoint, kama nilivyokuambia, leo nimekuletea historia fupi juu ya yule aliyeteka hisia zetu na aliyeteka mioyo yetu, mfalme wa Serengeti, mfalme wa mbuga, yani Simba Bob Jr. Data zinasema kuwa 2010 ndipo mfalme huyu alizaliwa, na kufika 2023, kama ni mwanamahesabu mzuri, basi umeshagundua Bob Jr amefariki akiwa na umri wa miaka 12. Kitu ambacho ni sawa kabisa, kwani nilipindi nafungua makabrasha yangu niliona umri wa simba dume huishi kuanzia miaka 11 mpaka miaka 12, pale ambapo akiwa hajakumbwa na masaibu yoyote yale akiwa huko mbugani. Lakini simba jike huishi miaka 14 mpaka miaka 18, huku uzazi wake ukikomea kwenye umri wa miaka 16. Wengi mkiwa mnajiuliza kwa nini Bob Jr amekufa, hili ni jibu ambalo unatakiwa kulipata mtazamaji wa nPoint, kwamba umri wa simba ni miaka 11 mpaka miaka 12. Sasa nikupeleke moja kwa moja mpaka kwa wazazi wake Bob Jr. Hapo juu nilikutajia Ziggy na Bob ndio waliorithiwa na Bob Jr. Sikumalizia majina tu, nilikuwa namaanisha ni Ziggy Marley pamoja na Bob Marley, ambao hao inasemekana mmoja kati yao ndiye mzazi wake na Bob Jr. Na sababu hii imekuja baada ya mfanano wa masharubu yao, na maanisha Bob Jr, Ziggy pamoja na Bob Marley. Inashangaza sana kwa wanyama kupewa majina kama binadamu, lakini nilipouliza na kupata majibu yake nikagundua majina haya yalipewa na wale Tour Guiders wa kwanza ambao walimuona Ziggy pamoja na Bob Marley mnamo mwaka 2013, 2014 katika kambi ya Namiri. Na hapo ndipo jina la Bob Jr lilipozaliwa. Mtazamaji, usijiulize Ziggy na Bob baada ya kuonekana mwaka 2013 na 2014 walienda wapi. Nimeshakueleza hapo awali kwamba simba dume huishi miaka 11 mpaka miaka 12, ambapo huwa ameishiwa nguvu na hivyo kuwa rahisi yeye kufanyiwa chochote kile na simba wenzake. Naam, sasa tuweke kando Ziggy pamoja na Bob, tumwendeleze yule mfalme wa nyika Bob Jr ambaye pia amenileta hapa siku ya leo. Bob Jr aliendelea kukua akiwafanania baba zake, ambako tofauti yake ilikuwa ni moja tu. Bob Jr alizidi kuwa na unique features, yani zile features za kipekee yake, na hizi zilifanya Bob Jr awe center of attention kwa wale Tour Guiders na watalii wote ambao walikuwa wakitembelea Serengeti. Kwa waliobahatika kumuona wanatuelezea kuwa Bob Jr alikuwa strong, powerful, lakini alikuwa ni mzuri wa kuvutia macho kutokana na umbo lake kubwa, bila kusahau sharubu zake nyeusi zilizompa muonekano wa kipekee yake na kufanana na Bob Marley. Ukiachana na sifa zote, Bob Jr alikuwa mzuri sana kwenye kupigana. Yaani kwa miaka 7 mfululizo Bob Jr hakuwahi kupoteza pambano lolote lile dhidi ya simba mwenzake. Indeed, alikuwa ni shujaa wa kweli. Sasa kabla hatujafika mbali, nikuelezee alifikaje hapo. Historia ya simba tangu kuzaliwa mpaka kufa huwa inakuwa kama ifuatavyo. Mara tu baada ya simba kuzaliwa, Hulelewa na mama yake na baba yake mpaka akifikisha umri wa miaka 2. Na simba dume hufukuzwa kutoka nyumbani na baba yake kwa sababu kama inavyojulikana, mtoto akikua ni sharti aache wazazi akajitafutie makazi yake. Ndivyo ilivyo kwa simba, kwani simba dume kufikisha miaka 2 hadi 3, baba yao huwatoa nyumbani na kuwataka waende wakajitafutie makazi yao mapya, ambayo inawalazimu simba hao kujua namna ya kutafuta chakula, lakini pia kujua namna ya kujipatia makazi mapya. Makazi haya wanayapataje sasa? Simba hao hutafuta himaya zinazomilikiwa na simba wazee na kisha hupigana nao na kuiteka himaya hiyo na kuifanya himaya hiyo iwe ya kwao. Na hiki ndicho kitendawili kilichomkuta Bob Jr. Tuendelee sasa. Ni Machi 11. Bob Jr anatoka mawindoni. Yuko njiani. Anakutana na simba watatu. Wanamsubiri, wanamvamia, wanamjeruhi, wanamng'ata sana mgongoni. Bob anapoteza nguvu zote. Raundi namba 1 imekamilika. Bob ana hali mbaya. Anajivuta pembeni ili kujihami kidogo. Kwa ngurumo moja anastua maadui zake. Aha, hajafa. Wanarudi kummaliza. Anaangalia kushoto, anaangalia kulia, hakuna msaada. Anafumba macho. Bob hatuko naye tena. Himaya yake inasubiri. Muda unazidi kwenda. Giza linaingia. Wameanza kuhisi Bob Jr hawako naye tena.